Ninashukuru Mwenyezi Mungu, maana sahihi mwili wangu ni mwepesi kama wa mtoto. Alafu dua ya jana, ninashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Alipokuwa dua inasomwa, watu wanaomba, nimesikia kitu chatoka hapa kikaenda polepole, na huo mshipa ilikuwa siwezi, nimekuja lakini siwezi. Mshipa hapa wauma, watembea hivi, watembea hivi mpaka kidole kile kikubwa cha mwisho nikasikia patoka kitu.
Takbir.
Hata nilipotoka hapa hapo jana, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimelala vizuri, nimelala vizuri. Lakini hata watoto wangu nilikuwa siwaambii, maana nilikuwa sikitisha. Nikasema baba mama sina, lakini baba yuko ni Allah, mama yuko ni Allah. Nikasema watoto wangu sasa ninaishi kwa Mwenyezi Mungu, sitegemei binadamu tena, nategemea Mungu peke yake. Siku yangu ikifika, wanangu, hakuna shida, nikifa chukueni mimi mnizike, lakini kutakuwa hakuna neno lolote. Ninashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amzidishie, amuongezee miaka.
Amin. Amin.
Kwa hayo machache.
Kama Sheikh alivyoelezea ile siku ya kwanza kabisa ya huu muhadhara, tulivyolaza yale mafuta ya Zaitun Nur, ndotoni nilikujiwa na mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa ni mwanga, lakini hakuweza kunidhuru kwa sababu nyanya yangu alinikumbusha kuwa ustadhi alisema mwanga akiingia tusiweze kumwongelesha chochote. Alikuwa ananihuzunisha sana, kana kwamba alikuwa anataka mimi nimsaidie, lakini tulinyamaza na ndo nikaamka hivyo. Haya, siku nyingine niliota kwamba kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo langu. Niliumwa na tumbo sana, sikulala kabisa usiku huo, lakini pia nilipoamka kunywa maji nikapata usingizi. Baada ya hapo nikajiwa na ndoto ambayo niko huku kwa kisomo, tunapigiwa kisomo kama kawaida. Ndani ya kile kisomo,
Nyamazeni, nyamazeni.
nilisikia kuna vitu vinashuka chini polepole kufuatilia mguu hadi kwenye gumba, na hiyo ni ndoto. Na vilivyoshuka nikaamka. Kuamka sikusikia tumbo langu likiuma tena, nikaona ni kama ni masiara, lakini mpaka sasa sijaumwa na tumbo, alhamdulillah.
Takbir. Mashaallah. Takbir. La ilaha Muhammadan. Shekhe wangu nasikia, nafikiri utakuwa umesikia vizuri hiyo ndoto. Nafikiri maana yake iko wazi kabisa hiyo. Mbaya wake amedhihirishiwa kwa ndoto. Haya, mwingine, mama yangu naye ana jambo lake. Naomba njia kidogo hapa. Insha Allah taala. Tuelezee tu umesikiaje, maana sisi tunataka kuondoka hapa tukiona watu wamesaidika. Sisi tuondoke na kuna wengine hawajasaidika. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Weka karibu na mdomo.
Ha?
Karibu na mdomo microphone.
Mimi nashukuru kuanzia tuanzie mwadhara mpaka leo, nashukuru sana. Tulipopata zile dawa nikaanza kutumia, nikaanza kuharisha, alafu nikatapika nyama tatu na nikatapika wadigo usema zazo.
Za ulitapika?
Sasa nashukuru
Umesikia Sheikh Khalifa?
na hili tumbo langu lilikuwa limefura kama limebeba mtoto, kuna vitu vyatembea kwa tumbo, lakini tangu nitoe hivyo vitu nashukuru alhamdulillah, niko sawa na mwili wangu uko mwepesi, alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu Akbar. Takbir. La ilaha Muhammadan. Mama yangu, Allah kujalie shifa na kinga na akujalie umri mrefu wenye baraka na wenye neema. Na dada yangu pale na mama yangu pale, wallahi Allah wajalie amani, awafungulie milango ya kheri na milango ya riziki inshallah.
Awajalie kila hitaji la mioyo yenu inshallah. Mwingine
Toka nianze huu muhadhara, siku ya kwanza, ya pili tulipoanza kupawa zile dawa za kutapisha, nilipofika nyumbani tu nikaanzwa na msisimko fulani mpaka hali haikuwa sawa. Nikachukuliwa nikapelekwa ndani. Nilipofika ndani nikaanza kutapika vitu ambavyo vyeusi vyeusi visivyoeleweka kama mfano wa kiwi hivi, vimechanganyikana changanyikana na nyute. Baadaye usiku nikalala kama kitu saa 6 saa 7 hivi, nikaota kuwa kuna mtu amekuja anafanya kama yuanizalisha, nile nasukuma mtoto lakini mtoto hatoki. Mama akanambia ile dawa nichukue tena nini. Nilipojaribu tena la pili ikawa ndipo nasukuma, lakini kitu hakitoki, na kisikia mtoto ashafika, hasa kiko hapa chini hasa, lakini dalili zozote hazikutoka za kuhusu mtoto. Niliposhikwa na usingizi asubuhi, inshallah kamka hivi tu nikaona tu hali zangu zimefunguka za hakika, alhamdulillah rabbil alamin.
siku hiyo hiyo.
Toka asubuhi yake ya pili.
Mashallah. Takbir.
Sasa toka siku hiyo nianze kutumia hizi dawa, alhamdulillah mwili nausikia mwepesi, sijasikia msisimko wowote. Nashukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin, kila khairi Allah awazidishie inshallah.
Takbir. Dada yangu, wallahi Allah akujalie afya, akujalie shifa kwa haraka inshallah, akukinge na akuzidishie amani na akufungulie milango ya kheri ya riziki. Kama huna mme, Allah akujalie upate mme mwema mwenye dini ya Kiislamu na tabia njema. Na kama una mme, Allah amjalie mme wako aongeze mke wa pili. Haya, dada yangu naye ana jambo lake
Asalamu alaikum. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu pale tuanze ile mawaida. Nashukuru sana. Mimi tangu pale tupewe dawa nimeenda tayari kwenda kuota ndoto mbaya.
leo, mjuzi
Ile juzi napewa ile dawa, kulala nafika saa 6 za usiku, nilikuwa nataka naamshe ufi yangu, nikasema wacha simsumbue, nilikuwa nilala na huyu mtoto wake huyo.
yupi? Huyu
Usiku baada ya kunywa dawa, mtoto ametoka ameenda shule. Usiku nimekunywa dawa, ile dawa nilikuwa nishapewa mara ya kwanza nikakunywa. Nikalala, fika usiku wakakuja wachawi, wakasimama mama na mzee. Akasema sisi tumetumwa kule, tumeenda kufanya dua ya mara ya kwanza, tukufunge macho na pua, tukutoe kile kitu kile tumetukuweka kwa tumbo yako.
wamesema,
Akasema nikufunge macho na pua, ile kitu tumetuma kule, wewe umeenda kuhubiria kule kwa ustadi, ukaambiwa nenda ukija tukutoe kile kitu kile tukumeweka kwa tumbo yako.
umeelewa shekhe?
Nikasema ile dawa nimekunywa. Usiku akakuja ule mzee na mama, akasema mama hawaongei, wananiangalia. Haya, anasema basi sisi tumekuja vile tumeenda kwenda kuhubiria kule tumeenda wewe, lakini tumeambiwa sisi tukutoe kile kitu na wale ustadi.
Oh.
Nikamwambia nitoweni, tumetuma tukutoe haraka sana, kwa vile sisi kama hakutukutoa sisi tutafanywa vita vibaya.
Mashallah. Takbir. Takbir.
Akanishika macho na pua, nataka niangalie, naona yani giza kwa macho, anataka amenishika uso na pua, nataka kuangalia kile kitu, akatoa kikapasuka nje kama yai.
Oh, la ilaha.
Baada ya nimekunywa ile dawa ikateremka kitu kama nyoka chini.
In reality sasa
Tumbo yote hadi yani inakuwa kama mtambo kila mahali, kila kidole, yani inanguruma kila mahali, kila kidole, tumbo yote yani.
kila kidole, tumbo.
Anasema sisi tumeambiwa tukutoe. Juzi tena pale nimepewa dawa hii ya kwa sababu watu wameswalia, akafungua machiti hii ya majini nikapewa.
Oh, ile
Ukakuja mama akasimama anaangalia anaongea, sikumuongelesha kwenye ndoto.
kwenye ndoto.
Nikasema hapo nashukuru alhamdulillah, vile tulikuwa tumeambiwa tutafanikiwa kwa Mwenyezi Mungu. Akasema vile mimi mambo nimeagiziwa nitoe kabla kumalizwa ile kitu tutapigwa vita vibaya. Akajachukua kitu chake akasema alhamdulillah.
Mashallah.
Kwa hayo machache, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Hii ni dalili nzuri sana wallahi. Kwenye ndoto ukiota ndoto kama hiyo ya kuwa unatapika kitu au unatoka kitu, Ni dalili ya kuwa uchawi umeondolewa katika mwili wako. Si lazima utapike live, ila wengine wanaotapika live kabisa, kama mama yetu pale ametapika kabisa vijipande vya nyama, si mchezo. Sisi tukikwambieni hizi vitu ni vya ukweli. Mwingine
Naam, kuna alafu juzi ndotoni niliota kuwa kuna chukuliwa na watu siowaelewa, wakaniambia twende kwenye shughuli ambayo si kama hivi harusini hivi au shughuli za sherehe hivi. Sasa wale watu walivyoniambia vile, mimi ikawa nawapinga na wasema hiyo safari yenu mimi sitaweza kuienda. Wakaniambia hata haiwezekani, tutakuchukua sisi, tutakupeleka lazima, toka wataka mpaka utaki. Kama mimi napiga kelele, napiga kelele. Walipokuwa napiga kelele akanichukua kilazima akanipeleka kule kwenye ile sehemu yao ambao wafanya zile shughuli zao. Nilipopiga kelele vile, hafla kama dakika 10 au 20 wakatokezea hao maustadhi, Ustadhi Sharifu na Ustadhi Jamali. Walipotokezea hao maustadhi tu, wale watu walipowaangalia hivi, wale watu wakanywea wote wakaanguka anguka, nikabakia mimi peke yangu tu.
mwamba shehe,
Wengine wakapiga magoti wakasema waomba maustadhi misamaha. Mimi kasema hata haiwezekani, ustadhi waadhibu. Wakawaadhibu, wakapiga, ustadhi akawapa adabu zao pale, nami maustadhi wakanichukua nikaondoka na maustadhi wangu kwa acha pale pale, ikawa wameanguka anguka.
takbir, mashallah, kaondoka na maustadhi wangu. La ilaha Muhammadan. Naomba nipite hapa, nafikiri kuna wengine huko nao wanataka kusimulia matukio yao. Nani mwingine huko? Naam. Ehe, mwingine ambaye ana jambo lake huko jamani, inshallah taala atusimulie, labda hali yako imezidi kuwa mbaya au unakija afadhali, inshallah. Unataka kuongea? Haya, nani? Kuna mwenye jambo lake anyoshe mkono tafadhali. Ehe, au ameisha? Hebu mama yangu tuelezee kitu gani ambacho kimekusibu baada ya ile dawa sijui Zaitun Nur au Sharif Special, bismillah, au ile ya kumwaga au gani?
Bismillah. Salamu alaikum. Kwa kweli sisi tumepewa dawa ile ya mwanzo, tukaambiwa tukifika nyumbani tumwage mwage kando ya nyumba hivi pembe na pembe. Sisi hatukumwaga mpaka jana, ndio nasema tumeambiwa kwani na Sheikh Umar akasema tumwage mwage. Sisi hatumwagi kwa nini? Hebu acha dadangu nimwage. Nikamwaga ile dawa. Kwa uhakika ule mlango kama ulikuwa ni mbaya, sijui tungefanya nini. Ile nyumba yetu inafungwa na kufuli mlango wa mbele na wa nyuma. Tukashangaa tangu niende, yani mlango umesukumwa, wataka kuvunjika, kuna mtu nje ausukumia ndani aingie, lakini hakuweza. Kwa Mwenyezi Mungu hakuweza kabisa kufanya hivyo. Tumeshikwa na uoga, tumeshikana, twasema huu mlango ukifunguka hatujui ambaye ausukuma ni nani. Haya, alafu tukaomba Mungu hivyo hivyo ndio tukalala.
Naye nikamweleza katika hali zangu zenye niko nazo, nikamwambia mimi niko salama, tukipika saa ngapi nitashukuru, lakini anytime yenye utapika mimi sina wasi. Kiufupi, maustadi wetu mimi naombea kwenye majumba yao, Mwenyezi Mungu awatangulie katika misafara yenye wanaenda, Mwenyezi Mungu awatangulie, neema zao ziwe mbele pamoja na familia zao na watoto.
Amin. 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 Amin.
Hiyo ndio hoja yangu kubwa ambayo nashukuru maustadi wetu, na kama kutakuwa na husda zingine zenye zinaendelea, basi Mwenyezi Mungu kabla ya husda kutufikia zimfikie Mwenyezi Mungu, ndio ataweza kuzihukumu. Sisi hatuna uwezo isipokuwa ya Allah.
Amin.
نجي من يا كويت خير الكلام، UMAR HUD TV، قول جمان يا كويتو